Oya, hivi tunaenda kuangalia chepi hapa.
Ah, mapema leo mimi naenda.
Babu, una timu, una timu, una timu.
Toa mkude basi nikamleta Chamaloni pale fresh.
Una timu.
Anakipiga katikati pale.
Na namba 6 iliyoibiwa airport.
Una timu.
Ah, nini bwana wewe mbona unaita Steve wewe?
Hana timu.
Eti kama jamaa demu wako anachukuliwa yule, oh, yule mimi si demu wangu kamkataa eti.
Mimi huyu
Kwa sababu gani unajua?
Eh.
Jamaa kaona mbavu.
sikiliza huyu, mimi demu wangu namjua, mimi demu wangu namwamini.
Eh?
Wewe kufanya kama demu za kelele huyu na gani
Ah.
Wewe sikiliza, sikiliza, sikiliza sasa.
huyu ana hasira zake za leo atakwenda masuala.
Mimi nakushauri nenda jimu, nenda jimu babu, unaweka tabia kifua.
Oya, wewe mimi demu wangu namwamini, mimi demu wangu namwamini. Wewe huwezi kufanya challenge na mademu zako wewe.
Demu wake kaibiwa, demu wake kaibiwa. Mimi niko macho.
Huyu vipi mwana pigo za ajabu? Mimi demu wangu hawezi kufanya
Sasa babu, oh,
Ah ah, huo ugomvi sasa, huo ugomvi hamna, sikiliza kwanza, kaa chini, kaa chini, kaa chini
mademu zako wewe. Ah, huyu anataka pigo za ajabu. Mimi demu wangu hawezi kufanya zako wewe.
kaa
kwanza sasa.
Wewe
chini, kaa chini, kaa chini.
Ah,
vipi huyu?
Sasa babu mbona paniki?
Wewe
oya, umepaki mwanangu, kaa chini, kaa chini kwanza, kaa
Babu mbona paniki?
oya, mimi demu wangu namjua,
chini.
Oya, oya, wewe mbona paniki?
sikiza, sikiza, mimi demu wangu ananipenda, ananikubali ile mbaya.
Ah ah.
Sasa mbona paniki mwanangu?
Anaongea vitu gani? Yaani hapa asemi chochote, afa anaongea vitu za ajabu.
Wewe
Wewe anaongea mambo ya ajabu.
Yangu, umeona? Wewe shemeji yangu hapo niko na mshikaji. Wewe mwanangu shemeji yako yule.
Oya, huyu anakupanga.
Wako yako huyo.
Huyu
Pia ni mademu. Ile huyu mwenzetu mimi simuelewi unajua.
mimi namwangaliaga ujue wewe pigo zako ujue mimi sizielewi ujue wewe.
ah, sikilizeni, sikilizeni. Unajua sio kila demu unampatikia.
Eh?
Sio kila demu unampatikia. Unaangalia demu unayoendana naye.
Ah.
Sawa?
Hamna kitu.
Sio hamna kitu, unasikilizeni sasa, sikilizeni niwapange.
Ah. Wewe Mario.
Sio Mario, nisikilizeni basi.
Mwanangu, unaweza? Sasa niachie mimi mwanangu.
Bwange bwange kwa chayo nyama zingapi zake itakuwa hamna kitu.
Sema nini? Anaweza kaua, anaweza kaua.
Dada.
Poa, vipi?
Safi mzima.
Mzima.
Samahani kama utajali, sio unaitwa nani mwenzangu?
Naitwa Rachel.
Jina zuri.
Asante.
Mimi naitwa Jerry, kama utajali. Tunaweza tukapata muda kidogo tukaongea.
Okay, sema usichukue muda mrefu kwa sababu nawahi.
Samahani kama utajali. Nilikuwa nahitaji mazungumzo kidogo tu.
Okay, jaribu kufanya haraka kwa sababu nawahi.
Usipoteze muda. Kwani nakuona mwenyewe unapita, kila nikipita napita kupitiwa na wewe.
Hivyo pita tu hapo umenielewa.
Sio leo tu hapa. Muda mwingi tu nakuona leo tu. Siku nyingi tu nakuona, simu nilikuwa kila nikikupitia kasi sikupati. Leo nashukuru Mungu nimekuona.
Alijitahidi mwanangu.
Hamna kitu.
Unajua nini? Alijitahidi kama angekuwa alijua kutongoza, demu angeshaondoka pale.
Sijui kashangaa pale anauliza mambo ya kuja. Wewe si unajua mambo yake
Ndio mwanangu wewe, unaona?
Kama maana nishaumizwa sana, so naogopa mahusiano. Ah, mimi naogopa kwa kweli, yani nishaumizwa sana, so naogopa mahusiano.
Usijali, mimi sipo hivyo.
Wengi pia walikuja wakasema hawapo hivyo, lakini
Ushasema ni wao walikuja, mimi ndo nimekuja, naomba unipokee.
sawa, chukua namba yako.
Okay, okay, asante.
Jali. Asante.
Nashukuru.
Huo ndo nyama.
Mbona mimi yaani mbona sikupingi?
Imeisha hiyo imeisha.
Namba kweli au ndo
Eh?
Hii nimebip pale pale, simu naita.
umepigwa tena? Acha bwana. Huo ndo unyama, itatakiwa uwe hivyo bobu.
Mimi nilikuwa nawaambia sio kwamba kila demu unaenda, unaangalia kwanza, je, kapu yako inaendana nayo?
Jamaa fundi.
Sija kaka hizo namba kaenda kudownload mwenyewe ujue wewe
Five ya. Mimi nakupa five.
Nimedownload.
ujue unatibu huyu.
Sasa kudownload mtoto yupo WhatsApp hapa, nimecheki kabisa.
Acha bwana.
Kabisa.
Ile pisi.
Bwana wewe. Unaelekea wapi sasa?
Nataka nipande juu kule kwa wanangu, si unajua kwa kule juu.
Ngoja nimcheki yule manzi yule.
Kwani bado mpaka leo hujamcheki tu?
Nilimcheki alikuwa patikani.
Nani anasemaga watu zako za ajabu.
Ah, unasikia, ngoja nimcheki. Naita, naita, naita.
Mcheki.
Hello?
Mimi JayEast hapa. Tulikutana siku ile pale kati pale. Sasa sikiliza, tusiongee sana na maongezi na wewe, tunaweza kukutana pale juu pale dukani kwa Marecho pale
Wapi? Sasa hivi?
kwenye saa 10 10 hivi hapo.
Haya, poa.
Hapo imeisha mwanangu.
Hey, mwanangu.
Unataka kupaka rangi.
Maisha hiyo mwanangu.
Vipi?
Hapo bomba.
Mwangalia hujamcheki.
Poa mwanangu.
Nimetoka huko kote nimekuja hai hai na kupata wewe shoga.
Ehe.
Simekutana na yule kaka anajiita JM ananipenda anasema.
Ehe, umemwambiaje?
Ah, mimi nimemwambia achukue tu namba lakini sijamkubalia moja kwa moja.
Thubutu shoga yangu, umeakanyaga. Huyo mwanaume na wanaume gani? Ana lolote shoga yangu. Hata namba zako usingempa. Kaka maraya huyo hatari. Sio JayEast, sio JJ nani huyo?
Eh, eh.
Malaya hatari shoga yangu, umejikanyaga. Nimekutaka yani, ngoja, utakuwa uniamini ndio kama mimi namtaka bwana wako, si mtanielewa. Si ndio yule pale wewe.
Sasa bwana leo leo tena ameshakuwa bwana wangu.
Mpaka namba mmegeana. Si yule kaka ambaye mwembamba.
Huyo huyo.
Alafu leo kavaa kofia nyeupe, si ndio huyo?
Huyo huyo tena kavaa na t-shirt nyeupe.
Au umekanyaga shoga yangu.
Umekutana naye wapi?
Dukani hapo tena mtana kidada kimoja kifupi fupi hapo hata chagui ili.
Mimi tena namba yake tena ngoja ni block maana yake sitaki mimi. Nishaumizwa sana. Si unajua tena mimi ninavyoumizwa kwenye mapenzi.
Shoga yangu naye mbea mtu mtanaelewa ushampa namba. Ah, wewe. Yaani leo tuna namba ushampa jamani.
Mbona ni block?
Au na block nini tena baba bahati yako? Akaa nayo.
Ndio maana nikatoka huko kote nikaja kukuuliza, lakini kama umeshaniambia hivyo tena basi. Maana naogopa.
Unaogopa nini ndo wanaume? Tuogopa. Ah, shoga yangu basi. Mimi ningeenda shoga yangu maisha na nafuatilia season yangu kali hiyo hatari.
Poa.
Vipi? Sema. Mbona kimya?
Kiukweli mimi nilikuja tu kukupa jibu lako. Mimi sitaki tena mahusiano.
Mbona ghafla?
Iko hivyo yani. Kwa sasa siko tayari. Ndio maana nilikwambia siku ile nipe muda nijifikirie. Nimejifikiria naona siwezi kuwa kwenye mahusiano kwa sasa.
Yaani sababu nini? Yaani nataka kujua sababu.
Siwezi kuwa kwenye mahusiano kwa sasa. Nadhani umenielewa.
Sababu najiuliza hivi, kwa nini usio kwenye mahusiano wakati ushafikia umri wa kuwa kwenye mahusiano?
Yaani
Ukisema umechoka ile kwa ni ghafla, hilo jibu lako limekuja tu ghafla kwamba umeshachoka.
unaongea wewe.
Kwa nini hutaki kuwa kwenye mahusiano wakati ushafikia umri wa kuwa kwenye mahusiano?
Mimi sasa siwezi kuforce moyo wangu. Sitaki kuwa kwenye mahusiano, nataka kwanza kurelax. Iko hivyo.
Ni ghafla, lakini ungenipa basi jibu linaloeleweka ili nijue.